Wanaoteswa na mapenzi wazibe tundu moja la pua. Yaani wale ambao wanateswa na mapenzi wazibe tundu la pua moja, alafu wapumulie tundu moja la pua.
Ah.
Kabisa, kwa sababu ukiziba tundu lako la pua moja hivi kwa sekunde 30, alafu ukaachia ukaziba hili.
Ndio.
Yaani cha kwanza unafumba mdomo, alafu unaziba tundu lako la pua moja hivi.
Ehe. Ndio. Unatumia moja.
Hivi unahesabu kwa sekunde 30.
Ndio.
Alafu unaachia huku, unaziba tena huku kwa sekunde 30.
Ndio. 30.
Alafu unaachia huku, unafanya unarudi tena huku. Mara 8 kila sehemu.
Ndio.
Ukimaliza kufanya hivi, unafanya kwa kufumba mdomo. Ukimaliza, kama una msongo wa mawazo, unaondoka hapo hapo.
Ndio. Acha bwana.
Kama una maumivu ya kichwa, kwa sababu kuna watu wengine wanapata maumivu ya kichwa kwa sababu labda pressure imepanda au wana msongo wa mawazo. Sasa hii njia ambayo nimeitumia hapa itasaidia kuondoa, kushusha pressure na kuondoa msongo wa mawazo kwa haraka sana.
Okay.
Lakini pia kwa mfano umepigwa kibuti. Sawa.
Kwenye mahusiano.
Umepigwa kibuti umeachika. Sasa ukitumia kwa mfano kuna mtu mwingine labda umefumania, labda ulimsomesha akakupiga chini au labda mtokea jambo lolote, au hata ambao wanagombea. Wale wajumbe watakapofanya yao wakakupiga kibuti. Msianze kuzimiazimia. Ziba tu kwa pua moja hivi kwa sekunde 30. Alafu achia ziba tena huko. Lakini kabla sasa kama wewe umepigwa na kitu kizito hadi nguvu za kutembea huna, oga kwanza. Ukishamaliza kuoga ndipo ufanye hili jambo. Itakusaidia kuwa vizuri kabisa na utaona afya yako inaimarika na inatengamaa kabisa. Hii ni njia mojawapo kabisa ya kutibu, ya kuondoa maumivu.
Okay.
Yaani una maumivu ya kichwa, labda msongo wa mawazo unao mkubwa, una pressure imepanda. Ukiziba tu kwa pua hivi moja hivi, kwa sekunde 30, ukaachia ukaziba tena huku mara nane mara nane. Ukimaliza tu kufanya hivi, utaona unakaa vizuri kabisa na afya yako inatengamaa bila wasiwasi wote. Hii ni njia mojawapo bora kabisa ambayo hata wewe ukiumwa hapo nyumbani kwako ni wewe fanya hivi, utaona unakaa vizuri kabisa.
Huyo anakaa vizuri.
Yes, ingawa kwa yule ambaye sasa atakuwa amepigwa na kitu kizito, akishaoga maji ya moto, akafanya hivi, alale angalau dakika 20, 30 hadi 40. Ukiamka tu ushakuwa mtu mpya.
Kwa hata yule aliyekupiga kibuti unamsahau.
Kabisa kabisa. Hata kama ni wajumbe wamekupiga na kitu kizito, unawasahau. Utaamka ukiwa mtu mwingine, unaendelea na maisha yako mengine.
Stress zote zimeisha kabisa.
Kabisa kabisa, kwa namna rahisi kabisa.